Tuko hapa ufukweni moja kwa moja kuanza safari kuelekea katika kisiwa kile cha Ukanga kwa ajili ya kuona wakulima hai nini wanafanya kuhusiana na swala zima la ufugaji wa kaa. Tutaenda kujifunza pale, lakini tuko na wanafunzi kutoka katika chuo cha SUZA Kizimbani. Wao wamekuja kuona namna gani ufugaji wa kaa ulivyo na tija, lakini namna gani unafanyika kwa ajili ya kutunza mazingira. Hii ni Sajuki Mazingira TV na mimi ni Johnson Daba. Endelea kusubscribe channel yetu hapo, lakini karibu katika safari hii ya kujifunza uweze kutufuatilia zaidi. Kumbuka tu bado tuko kwenye kuchapuza swala zima la uchumi wa bluu.
Tutaona, lakini haya mashamba rafiki, wakija hapa tunanenepesha, tunaita tunanenepesha kaa, kwa sababu ufugaji unatakiwa kifaranga kitoke hatchery, lakini sisi tunachukua kwenye mikoko. Ukimchukua kaa kwenye mkoko, manake hapa ukimleta kaa yenyewe ana mwezi, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili. Kwa hiyo tunakuja hapa tunamweka katika mazingira yake na tunampa chakula kwa madhumuni ya kumnenepesha, kumuingiza kwenye soko. Kuanzia gramu 500 kwenda gramu 1000, yani kilo moja, bei yake 20,000. Akianzia kaa kuanzia kilo moja pointi mpaka 26,000. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kusema tuuze kaa wadogo wadogo, kwa sababu na kila baada ya muda, yani kila bamvua kaa anajitoa gamba na kuongezeka uzito na anaongezeka robo ya uzito wake. Mfano kaa tumemchukua na gramu 200 tumemtia humu, akipata bamvua mbili tukamlisha, atavojivua gamba ataongezeka asilimia ile yani robo ya uzito wake. Kwa hiyo atakuwa na gramu 250. Kwa hiyo tofauti ukimuuza gramu 200 na 250 bei yake inakuwa tofauti. Ukimweka mwezi kaongezeka nusu kilo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kila muda unapokaa na kaa anazidi kupanda thamani, na chakula chake ni hichi hichi cha matumbo. Tunaona chakula chake si chakula cha harama.
Jina Asha Miss Hashir. Kikubwa nilichoenda kuangalia ni ile jinsi gani kuona vile kaa wanavyokuwa, yani ukuaji wake, jinsi gani wana yani mahitaji ya kaa ili waweze kukua mpaka kuvunwa kutoka stage ndogo mpaka stage kubwa mpaka apelekwe katika soko, na jinsi gani kaa anaweza kunufaisha katika nchi nzima pamoja na nchi zilizopo jirani.
Kwa jina naitwa Isa Maneno Isa, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha SUZA kampasi ya Kizimbani. Tumeweza kujua thamani ya kaa. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tukiona tu kaa, tunajua kaa unaweza ukachukua mmoja wawili ukala basi, lakini tumeweza kuona kwamba kaa au ufugaji wa kaa pia tunaweza tukautumia kama ni kilimo au ni uzalishaji wa kibiashara ambao unaweza ukatuendeleza katika shughuli zetu za kiuchumi, na serikali wanaweza kupata pato kupitia kaa ambao hata ufugaji wake ni rahisi tu, hauhitaji gharama kubwa kwa sababu tunatumia mazingira halisi ya ufukweni au ya kisiwani.
Tumetoka kisiwa cha Ukanga kuona namna gani ufugaji wa kaa ukiratibiwa vizuri kabisa na hawa ndugu zetu wakulima hai, kuona namna gani wao wamekuwa wakifuga kaa, lakini pia kuhakikisha wanatunza mazingira, hususan kahawa wanafugwa katika koko. Na mimi umeona vitu vingi sana. Mimi ni Johnson Daba na umepata kusikia pia wanafunzi wameweza kuzungumza. Hii ni Sajuki Mazingira TV, endelea kusubscribe channel yetu.